Bwana toka, basi nipe notice. Sikupi notice chochote, nitakupa mboko. Mtu kuvunja nyumba mpe notice miezi miwili, si ndio atakuharibia kila kitu? Hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tumekwenda tumekuwa sheria za kitwaguti, na umpe notice tena, notice ile ya keti bure, si ndio? Keti bure ni chako, ulikijenga wewe. Toka, akiketi alipe. Haramu Muislamu kuketi kwenye nyumba ya mtu hata amepewa notice miezi miwili, mimi kwa ajili ya kutafuta nyumba nyingine. Tafuta nyumba nyingine, uliambiwa ndio kuketi kwa watu. Haramu. Sasa wewe utalipa zaka ya kiasi cha ule aloketi. Mimi keti mwaka wa kwanza, mimi mwenye niloketi nitalipa. Yani mimi simekupa wewe milioni 100, wewe utatoa zaka za milioni 1 tu. Zile 90 ni zangu mimi. Kwa sababu mimi naweza kuambia bwana basi sitaki tena 90. Tumeandikiana kila ni khiari. Kasome katika mlango wa ijara. Ijara ni khiari. Tumekodishana, ni khiari mimi kuvunda ile ijara na wewe ni khiari kuvunda ijara. Sasa mimi mfanye nini? Wankuja watu nikawaregesha? Ulikuwa usiwaregesha? Naambia mimi toka bwana, sitaki tena. Miaka yako 100 sitaki tena. Huu mwaka mmoja umenitosha, umenikoma hapa. Shika, nenda zako. Kwa hiyo mimi sistahiki nilokodisha, sistahiki kutoa ila baada ya ule mwenye alokodishiwa kufanya nini? Kutumia. Ndio nimeiona mwaka wa kwanza milioni 1 nimeiona yangu, mwaka wa pili milioni 2 nimeiona yangu, mwaka wa tatu milioni 3 nimeiona, namna hiyo. Kwa sababu lao akifa warithi waweza kuuvunda mkataba, kwa sababu zile senti haziawa zako wewe, ni za wanani? Za warithi. Bwana, tupe mwenyewe senti, tutaki majumba sisi. Tupe mwenyewe, takuzilia magoma. Wenyewe takwenda zetu umra, takwenda zetu hija. Mambo kukodisha nyumba, taketi hizi nyumba za udongo. Sasa haki yao. Tumefahamu ha?
Sijafahamu.
Huyafahamu?
Wewe unaozungumza sasa, tegemea sheria ya nchi inavyokwenda.
Hizi zaka
Sijakataa unapozungumza ya kuwa wewe unasema hii sheria ikiwa yatumika ya Kiislamu hapa basi okay, lakini kwa hivi sasa wewe umtoe mtu
hakuna tatizo. Sasa mimi sijakwambia
boko wewe
mimi sasa ndio nakwambia mimi nitie mboko, mimi tuko kwenye zaka.
la, nakwambia hivi unavyozungumza uwezo sheria ya Kiislamu yatumika kwa wote.
Sasa mimi swala mzee, mimi nimekodisha kwako nyumba miaka 100. Mmekufa mimi. Mmeketi mwaka mmoja tu. Utaniregeshea uniregeshee?
Sikuregeshei kwa niaba ya
Sasa mimi najua wewe ni Muislamu.
basi
Sasa wewe kama wewe sura zako yao zilivyo yao, uonesha utaniregeshea na ile milioni 1 ulioketia, ni miskini marahamu alikuwa rafiki yangu, au sio?
hapo sasa tategemea imani
Sasa wewe nena kweli wewe.
mwenyewe, ile imani mimi na yeye,
Maneno tu.
ile imani tegemea
Lakini ikiwa imani hakuna na hakuna atakayekufanya urongo, afadhali unene kweli.
kilichokia kwa mganga.
Wajua dini ni dini, chenda kwa mganga akirudi kweli. Tumefahamu? Haya, kuna swala la mwisho.